Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, raundi ya 29 ya PBZ Premier League imetamatika hapa leo kwenye uwanja wa Mo ambapo ilikutanisha timu ya Mlandege dhidi ya New City, na Mlandege imeibuka na ushindi wa bao 4-1. Mabao mawili amefunga Pina Pizarro na mawili pia amefunga Saidi Matola, na kwa upande wa New City bao amefunga Ngeda. Na kama unavyoona hapa, shamra shamra na sherehe zote zinaendelea, mashabiki wakiwa na furaha kama zote, na Mlandege ndio mabingwa rasmi kabisa wa PBZ Premier League kwa msimu huu hapa. Kama unavyoona shangwe kama zote, ushindi leo mubashara kabisa. Bwana njoo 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 baba. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh, alhamdulillah.
Bwana, hongereni kwanza kwa kuwa mabingwa msimu huu wa PBZ Premier League. Unazungumziaje ushindi huu?
Tunafurahi sana kwa sababu timu yetu ilikuwa tuna changamoto ya ushindani na tumejitahidi sana na tunashukuru sana, yani tuna furaha zaidi ya furaha yani.
Ndio. Na kesho ukizingatia ndio Idi.
Na ubingwa ndo huu, tumefanya mapinduzi yani. Tunafurahi sana zaidi ya sana.
Neno lako moja kwa msimu unaofuata.
Hichi tulichokipata double, ubingwa utakuja mara tatu yake yani. Hii ni try, mchezo kamili unakuja.
Asante sana. Bwana, kama unavyoona shamra shamra kama zote. Nimemkamata mwanangu hapa. Pina Pizarro, usinikimbie mwanangu, usinikimbie.
Ngoja basi nipate jezi.
Moja tu, moja tu.
Wewe mara pili.
Moja tu, moja. Mambo vipi Pina?
Naam.
Bwana, huyu hapa ndio man of the match wa siku ya leo na pia ndio jamaa ametundika mabao mawili. Pina, hongera kwanza kwa ubingwa mliopata.
Asante.
Na unazungumziaje ushindi?
Mpaka sasa hivi kwanza si hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ndo kila kitu, yeye ndo baba yetu.
Ndio.
Cha kwanza, cha pili, support yote kwa wachezaji wenzangu pamoja na mashabiki ndio ilifanya sisi tufanye vizuri.
Hongereni bwana.
Asante.
Bwana Pina huyu hapa man of the match, tumekutana naye na pia tumepiga naye story moja mbili tatu, na kama unavyoona bwana, mashabiki leo hapa hapo na furaha tele kabisa uwanja mwanangu, njoo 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 tuongee. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh kwanza? Hongera kwa ubingwa bwana.
Asante sana.
Na nataka uzungumzie furaha yako siku hapa leo baada ya kutangazwa rasmi kwamba nyinyi ndio mabingwa wa PBZ Premier League.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mchezo wetu wa leo umeisha salama na namshukuru Mwenyezi Mungu atupa pointi 3, na kikubwa zaidi tunamshukuru washukuru washabiki wetu kwa kuja kwa wingi, na pia tunashukuru pia tumepata pointi 3.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji, viongozi na washabiki kote kote imekuwa na furaha juu yetu.
Mchezo leo ulikuwa unaonaje?
Mchezo leo ulikuwa mzuri kwa sababu tulikuja na tekniki kubwa na tulikuwa tuna nia kabisa kwamba leo lazima tupate pointi 3 kwa sababu tushakula ng'ombe mzima, umebaki mkia tu.
Ndio.
Kwa hiyo leo umeona kama ulivyoona tumejituma, tumepata mpaka tumepata pointi 3.
Bwana, asante sana. Na kila laheri pia kwa msimu ujao.
Asante pia. Asante sana.
Bwana, furaha kama zote, lakini pia nipo na shabiki pia naona namzuka. Njoo baba, njoo, njoo tupige. Njoo tupige, njoo tupige. Mambo vipi?
Bwana vipi?
Fresh.
Freshi sana.
Bwana, hongereni kwanza kwa kuchukua ubingwa.
Asante, asante.
Na unazungumziaje ubingwa?
Mimi sizungumzi chochote. Mimi sizungumzi chochote.
Zaidi ya furaha.
Mimi nimekuja nimeangalia game hapa, Mlandege ameshinda barida tu. Angelishindwa vile vile fresh, lakini baridi.
Poa, asante sana bwana.
Vile.
Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ni kama unavyoona shangwe kama lote. Mlandege Football Club ndio mabingwa wa msimu huu wa PBZ Premier League. Na kama unavyoona hapa tayari pale majukwaa yanaandaliwa kwa ajili ya masuala ya kupeana medali, kuchukua kombe kabisa na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Hassan Saidi Ali kutoka Mafunzo Online TV. Nikusihi tu bana subscribe kwenye YouTube channel yetu Mafunzo Online TV kwa habari za michezo na habari za kijamii zaidi.